بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Tunaendelea mlango unaobainisha uharamu wa dhulma na vile vile kuamrisha kwa watu warejeshe haki za watu kwa wanaostahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia bwana Abu Humaid Abdurrahman bin Sa'd as-Sa'di radhiyallahu anhu qala istamala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-Azd yuqalu lahu ibn al-Lutbiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia bwana mmoja katika kabila la Azd anaitwa Ibn al-Lutbiyya ala sadaqa, ende akakusanye zaka. Falamma qadima qala hadha lakum, alipoenda akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amechukua zaka. Alipofika pale akasema, hizi ndiyo zaka mlizonituma, wa hadha uhdiya ilayya, ama hawa upande huu hizi ni zawadi nimepewa mimi. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mbele katika mimbar, ala mimbar, fahamidallah, akamshukuru Mwenyezi Mungu wa athna alayhi, akamsifu na kustahiki. Thumma qala amma ba'd, ikisha akasema, ama baada ya haya niliyotanguliza nisikilizeni. Fa inni astamilu ar-rajula minkum ala al-amal mimma wallani Allah, hakika mimi huwa namtumia mtu kwenda kufanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenitawalisha katika kazi hiyo. Fayati fayaqul, anakwenda anarudi, ikisha anasema hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, hichi ni cheni mchonituma na hichi ni zawadi nimepewa mimi. Afala jalasa fi baiti abihi au ummihi hatta taatiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa, basi siengekaa nyumbani kwake kwa baba yake na nyumbani kwa mzee wake mama yake, hatta taatiyahu hadiyatuhu, ili imjie hiyo zawadi yake, in kana sadiqa, kama ni kweli. Wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an min ghairi haqqi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah. Wallahi ninaapa hakuna mtu yoyote ambaye atakayechukua kitu pasi na haki ila siku ya kiyama atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu amekibeba. Fala a'rifanna ahadan minkum laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruha, kuna watu ambao nawajua hasa watakuja siku ya kiyama wamebeba ngamia, huku ngamia yule akitoa sauti yake, au bakaratan lahu khuwar, au atabeba ng'ombe. Kuna watu walioiba ng'ombe watabeba ng'ombe siku ya kiyama. Au shatan tayar, au kuna watu walioiba mbuzi, basi watabeba mbuzi siku ya kiyama huku wanalia ng'ombe hao na mbuzi hao. Thumma rafa yadayhi hatta ru'ya bayad ibtayhi faqala allahumma hal ballaghtu, muttafaqun alayhi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua mikono yake juu huku mpaka kwapa zake zikaonekana, weupe wa kwapa zake, huku akisema ya Rabbi, nimefikisha. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli ni miongoni mwa hadithi zilizokuwa nzito sana, zinaonesha kuwa dhulma si jambo jepesi, wala mtu asione kuwa amechukua dhulma kama ndio amefaidika, bali kwa kweli amejitwisha mzigo ambao siku ya kiyama atakuja kutafuta wa kumsaidia, wala hayo. Allah atuhifadhi. Kwa hiyo chochote utakachokiiba wewe utakibeba. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa umeiba gari basi utaibeba siku ya kiyama. So utaipanda hiyo gari, utaibeba wewe juu ya mgongo wako, juu ya shingo yako. Ikiwa ni pikipiki, juu ya shingo yako. Chochote ambacho wewe umekibeba basi utakibeba siku ya kiyama. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, na hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, man kanat indahu madhlamatun, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule ambaye ana haki ya mtu li akhihi min irdihi, ikiwa haki hiyo ni heshima yake, alimtukana, alimtusi, alimvunjia heshima yake na mfano, au min shay'in, au haki ya kitu chochote, faliyatahallalu minhu liyawma, basi leo hii yupo duniani ajitahidi kutafuta uhalali wa lile jambo, ajisafishe, kabla an la yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafika siku ambayo haitomfaa mtu pesa ya aina yote, iwe dinari, iwe dirham, iwe shilingi, iwe dola, iwe chochote kile. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri madlamati, Ikiwa huyo mtu siku ya Kiyama amedhulumu, basi kama ana kheri kafanya mambo ya kheri, yale mambo ya kheri yatachukuliwa ndio alipwe yule ambaye aliyemdhulumu. Yani mtu siku ya Kiyama utamlipa thawabu zake. Wa in lam yakun lahu hasanatun, kama hana mema ya kumlipa mtu, ukhidha min sayiati sahibi fa umila alayhi, utabeba madhambi ya yule mwingine ili upunguze lile deni unalo au uondoshe lile deni unalodaiwa. Allah atuhifadhi. Yani madhambi uliyokuwa nayo utaongezewa na mengine. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam Bukhari. Malize hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alaihi wasallam qala almuslimu, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na maudhi ya mtu huyo, ya ulimi wake na ya mkono wake. Yani yule ambaye hakai akawasengenya watu wala akawatukana watu wala akawavunjia heshima watu, na vile vile hatumii mkono wake si kuwadhulumu wala kuwapiga wala kuwaonea. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Na wanaambiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasione ile fadhila za hijra ni kubwa. Sasa wanaambiwa kitu kikubwa kuliko hicho ambacho ni hijra vile vile, lakini ni hijra ya aina yake. Ikiwa hijra kutoka Maka kwenda Madina na fadhila kubwa na muhajirini wamepata heshima kubwa sana, basi wajue watu kuwa kuyahama maasi basi ni hijra kubwa kuliko hiyo hijra aliyohama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Walmuhajir, na mwenye kuhajir kweli ni yule ambaye man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye atakayehama yale ambayo Mwenyezi Mungu kakataza. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila kheri. Zote hizi hadithi tatu tulizosoma leo zote zinaonyesha ishara ya kuwa dhulma ni jambo baya sana. Kuchukua haki ya mtu ni jambo baya sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atusamehe waja wake, atuongoze katika kila la kheri, atujalie miongoni mwa wale ambao waliokuwa wanajisafisha katika dhulma hizi kwa kutafuta msamaha na kurejesha haki za watu kwa wanaostahili. Atakayefanya hivyo basi huyo atakuwa ndio amesalimika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, turejeshe mrejesho kheri, tuongoze katika njia iliyokuwa ya kheri, innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Naam.
Umemkodisha mtu kitu lakini kakatisha ule mkataba wake mwenyewe kwa hiari yake.
Naam.
Sasa una haki ya kumrejeshea ile haki iliyobaki.
Naam, anauliza ikiwa mtu umemkodisha na muda ambao ulimkodisha haujamaliza, lakini kakatisha yeye mwenyewe hakuweza kuendelea tena. Kikawaida mikataba kuandikiana katika asili ndio jambo la msingi sana. Sasa kwenye ile mikataba ndio inaainisha, na kama hamkuainisha itabidi sasa mridhiane. Umenifahamu? Au ikiwa kuna urfu ya kisheria inatumika katika jamii yenu, basi mnaweza mkaitumia hiyo kama ni sehemu ya hukumu ya tatizo kama hilo. Kwa hiyo ikiwa mmeandikiana, bwana, nimekukodisha mkataba wa muda fulani kutoka tarehe fulani mpaka tarehe fulani, na masharti ya ukodisha haya kuwa pesa utakayoilipa itakuwa ndiyo malipo ya mkataba na haitorejeshwa pindi ukiacha wa mwenyewe kwa khiari yako, kwa sababu zako zinazokurejea wewe. Sawa eh? Na mfano ukatia na sharti nyingine, pindi ikitokezea maharibiko kwenye nyumba hii, mfano kama kuanguka, basi aliyekodisha, yani wewe uliyekodisha, atalazimika kurejesha pesa za watu ili kwa ajili ya kukodi eneo jingine. Kwa hiyo hapo ni wazi kabisa kuwa yani sababu ni yeye mwenyewe binafsi. Sasa kama mliandikiana itakuwa ni wepesi, kama hamkuandikiana itabidi mridhiane. Umenifahamu? Naam.
Ulomchukulia pengine akilala.
Anasema yeye kachukua kitu cha mtu, lakini anajua kuwa yule mtu ni mtu wa kheri, akilala usiku akienda kitandani kwake kama yule sahaba wa Mtume swalla sallam, yeye anasamehe watu wote. Sasa vipi? Yaani kinachotakiwa hasa kwa wewe usijiegemeze katika mtu kwa atafanya hivyo. Wewe unachotakiwa ni kwenda kumuomba msamaha, muenda kumuomba msamaha na au kumrejeshea kitu chake. Sio, umenifahamu? Hiyo ndio njia sahihi. Raddul madhalim ila ahliha, kurejesha haki ya mtu kwa anayestahili, sio kusubiri msamaha wake. Utaratibu ni kurejesha haki ya mtu au kumfuata.
Kwenda kumwambia bwana, mimi niliteleza kama binadamu, hakuna mkamilifu, na nilichukua haki yako, naomba unisamehe. Basi nimekusamehe, imeisha. La, akikwambia mimi sijakusamehe bwana, uniletee, basi utampelekea. Umeshindwa kumpelekea, utamwambia bwana, nahangaika, nimeshindwa. Sio, umenifahamu? Naam. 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 Ndio. Kwa hiyo mtu alikupa kitu kabla ya kufariki kwake, alikugaia, alifanya vipi? Alikupa kama ni alikugaia, lakini hamkuandikiana. Ndio. Anauliza kuwa mtu amezawadiwa kitu, amegaiwa na mtu rafiki yake, pengine ni kitu cha thamani, kiwanja, kama bwana, hichi kiwanja nakugaia wewe, fanya maarifa ujenge uoe. Sawa eh? Ikiwa kuna mashahidi basi itakuwa hakuna utata ndani yake. Lakini ikiwa hamkuandikiana na hakuna mashahidi, basi kikubwa kitakachotakiwa wewe kwa wapande wa warithi ni kiapo, na wakikubali sawa, kama hawajakubali wenyewe basi wana haki ya kukichukua, lakini wakihakikisha ya kuwa wewe umepewa, basi ni dhambi, itakuwa ni dhulma. Isipokuwa kitakachotizamwa, je, kile kitu alichokupa wewe na thamani anaomiliki yeye aliyeibakisha kwa warithi ikoje? Ili ni jambo la msingi kisheria, sawa eh? Kwa sababu mtu kama akakuzawadia kitu inatizamwa na je, katika kukuzawadia alitumia tamko gani? Alihusia bwana nikifariki, au alitoa kama ni zawadi moja kwa moja? Kama alitoa ni zawadi moja kwa moja, hichi kinakuja kama ni zawadi moja kwa moja. Lakini kama alitoa ni wasia, wasia unapita kwenye thuluth ya sheria, kwa maana ya kuwa ikiwa mtu anachomiliki ni milioni 100 na weka kuzawadia kiwanja chenye thamani ya milioni 50 na hakuna alichobakisha chengine zaidi ya milioni 30 40, basi wale warithi watakuwa wana haki ya kuchukua na kukuachia wewe thuluth ya thamani ya kile ambacho ulihusiwa. Umenifahamu? Lakini kama ulizawadiwa moja kwa moja utakuwa una haki, kwa sababu kuzawadia ni kugawa. Umenifahamu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.